Safi mtazamaji wa Amaica TV, kwa mara nyingine tena tuko kuangazia siasa katika taifa letu la Kenya, na kwamba yapo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Nchi ya Uganda inashiriki katika uchaguzi mkuu ikifahamika kwamba Rais Yoweri Kaguta Museveni amekuwa uongozini tangu mwaka wa 1986 mpaka leo hii, na anaomba kwamba aweze kuchaguliwa kwa awamu ya 7 kuwa rais wa nchi ya Uganda. Baadhi ya Wakenya wanasema hiyo haifai. Nitakuwa na kuonyesha mmoja tu ambaye niko naye hapa anasema hiyo ni tawe, lakini upande wangu wa kulia yupo yule ambaye anasema kwa mambo yanaenda tu vizuri kule Uganda, anasema iko tu sawa venye nafaa iende. Nelson Songa ndio jina langu, niko na mgeni wangu wa kwanza hapa, Bwana Mudavadi, karibu sana.
Asante sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Asante sana. Niko na mheshimiwa hapa Bwana Shirako, uko salama?
Niko salama.
Karibu sana. Tuanzie Uganda.
Asante.
Nimesema tu kwamba niko na mtu ambaye atasema hiyo haiko sawa.
Asante sana Bwana Songa. Kwa majina jinsi ulivyosema, mimi naitwa Mheshimiwa Bernard Shirako. Mimi ndiyo president wa Bunge la Mwananchi Kakamega Chapter Western Edition. Yale ambayo yanatendeka Uganda si maneno mazuri na yanafaa yakashifiwe na kila mtu ambaye anaweza kuwa anajiita kiongozi kwenye Afrika mzima na dunia yote. Hauwezi kuwa unaania urais kwa awamu ya 7 ila hali kuna watu wengine pia ambao wanazaliwa katika hii nchi. Uganda iko nyuma sana kimaendeleo, Uganda iko nyuma kiuchumi, Uganda iko nyuma kidemokrasia. Na kwa hii miaka yote, sasa tunazungumzia miaka 40. Hata ukiwa kiongozi mzuri namna gani, sidhani kama unaweza kuwa unatenda mazuri kwa muda huu wote. Yoweri Kaguta Museveni akubali kuwa licha ya kwamba alitumia nguvu kuchukua ule uongozi wa Uganda, isikue ye pia angoje watu watumie nguvu kumuondoa katika ule uongozi. Angepatia kijana barubaru Bobi Wine nafasi ili watu wa Uganda wachague yule mtu ambaye anapenda. Na najua watu wa Uganda wanataka Bobi Wine, watu wa Uganda wanataka mabadiliko. Mimi nimezaliwa nikisikia Yoweri Kaguta Museveni ni rais. Moi akiwa rais, Museveni alikuwa rais. Kibaki akiwa rais, Museveni alikuwa rais. Uhuru akiwa rais, Museveni amekuwa rais. Ruto ndio pia anaenda kumaliza term yake ya kwanza na kwenda nyumbani kama rais, bado Museveni akiwa bado rais. Hiyo haikubaliki.
Mheshimiwa Mudavadi, karibu sana. Umesikia maneno yake Mheshimiwa Shirako. Lakini pamoja na hayo, baadhi ya taarifa zinasema kwamba Uganda iko nyuma sana kwa sababu kwanza vile vifaa vya kufanikisha uchaguzi vili delay. Kenya kwa kawaida uchaguzi tunaanza kama saa 12 hivi, alafu kule walianza kuchelewa karibu saa 1. Vifaa vyenyewe vilifail kwanza. Alafu pili, ukiangalia mahali ambapo hata Rais Museveni alienda kupigia kura, sijui ni besheni, kiti hapo vimepangwa namna gani. Watu wanasema hii Uganda iko East Africa kweli? Zungumzia hili, lakini pia zingatia Mheshimiwa Shirako amesema kwamba haifai tukubali kile ambacho kinafanyika Uganda.
Mwanzo mimi naweza sema kwamba kwa election, unajua hii chombo ambacho kinaundwa na mwanadamu lazima iko na kasoro. Kwamba vifaa zilifeli, hili ni jambo la kawaida, hata Kenya watu tunashuhudia. Nasikia mahali fulani vifaa zilifeli. So kile kitu chochote ambacho kimeumbwa na mwanadamu huwa kinakuwa na kasoro. Museveni kwangu mimi naweza sema, je, mwenyewe hata akiingia kwa uongozi alisema yeyote atakayetaka uongozi lazima aende wapi? Msituni. Maana alitoa uongozi wapi? Of which ukiangalia Uganda CS wako nyuma kimaendeleo, hatukatai, lakini ukiangalia kuna vitu zingine tena nao wako mbele ukishinda na nchi zingine. Kulingana na uchaguzi ambayo inaendelea Uganda, mimi yenye najua ni kwamba ni ngumu kutoa rais aliye mamlakani. Hiyo ndio inafaa wananchi wa Uganda wajue ya kwamba inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu yule mtu kwanza ako na uwezo wa kila kitu, ako na uwezo mwenyewe kuamua nitakuwa ama sitakuwa. Hadi mimi kulingana naweza ambia ndio ndugu yangu Bobi Wine anajaribu, lakini yeye angoje muda wake. Yes, ana prepare. Unajua ni kama amekuja mara ya kwanza, sasa ana prepare ili watu wakikuja next wakuwa wamefanya nini, lakini kumuondoa rais aliye mamlakani huwa inakuwa ni vigumu kabisa.
Mheshimiwa Shirako, tutoke nchini Uganda tuje eneo la magharibi. Na nilikuwa naangazia taarifa katika magazeti ya humu nchini. Katika gazeti la Taifa Leo linasema Mudavadi Weta waumwa kichwa. Na wanasema kwamba matokeo yanaonyesha kuwa wawili hao wamepoteza ushawishi.
Huku viongozi kama Natembeya, Sifuna na Oparanya wakipata ushawishi sana. Alafu Natembeya pale kwenye ukurasa wake akasema kwamba watafutiwe Brufen. Hili linafaa liwaume kichwa ama bado wakati bado?
Sasa kwa mzungu anasema they should brace for tough times ahead. Na kila wakati mimi huwa nasema kuwa kila mtu ana wakati wake. Hata kwa Biblia wameandika there is time for everything. And when there is time for everything, there is also time for everybody. Mudavadi na Wetangula wamekuwa uongozini tangu kitambo. Hawa ni watu ambao walibahatika kuingia kwenye uongozi mapema. Nakumbuka wakati Mudavadi babake alifariki, Moi akamchukua, akamtoa kwenye university, akampeleka kwa uongozi. Na wakati Raila alikuwa anafungwa 1982 kwa sababu ya hiyo attempted coup, hiyo ndio wakati Wetangula alikuwa mwanasiasa barubaru akianza kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Na kwa wakati huu wote watu wa Western hawajafaidika hata kidogo kutokana na uongozi wa hawa wawili, kwa sababu ni viongozi ambao hawana msimamo. Kama kiongozi, inafaa watu wanafaidika na uongozi wako, na iwapo watu wanaona kuwa kuna wale viongozi wanachipukizi ambao wanaweza wakawasaidia, hawana budi ila kuwafuata wale na kuwasahau hawa vigogo wa zamani. Natembeya ni kiongozi ambaye he has a future, bright future ahead. Ni mtu ambaye unaweza angalia ukasema enyewe huyu anaweza akatupeleka mahali. Kulingana na miaka ya Mudavadi na ile tajriba yake ya uongozi ambayo ako nayo, utajriba ya uongozi ako nayo, sijakataa kwa hiyo experience. Lakini sasa ni experience yake ili unapata mtu uko na mamlaka bila portfolio. Unaelewa? Sasa na sisi tulikuwa tunawaambia kuwa the regimes change, vitu hubadilika. Hata huyu William Samoei Ruto alitoka chini na ushawishi na watu wakaona msimamo ambao alikuwa nao, akapeleka hadi Hague, akarudi akisupport baba 207. Hapo ndio wakati William Ruto alitoa umaarufu wake, lakini hakuna siku hata moja ambapo William Ruto aliwahi compromise. Na iwapo alikuwa anaenda kwa bargaining table, alikuwa anauliza na sisi watu wetu watapata share gani? Unaona? Ndio wakati wakitafutana na Uhuru, Rift Valley ilipata nafasi ya vice president na wakajiprepare kwenda kupata president. Mudavadi amekuwa vice president, amekuwa cabinet minister, amekuwa sijui CS minister wa finance, unaona? But in all that watu wa Western hawana chochote cha kujivunia. Na sisi tunakaribisha uongozi wa Natembeya, tunakaribisha uongozi wa Sifuna. Umefanya makosa bwana Songa kutaja Oparanya hapo. Kwa sababu Oparanya na Mudavadi na Wetangula hawa wako subgroup moja.
Kwa hivyo inafaa waende pamoja.
Wanaenda pamoja.
Aha.
Na alafu then kunaingia Sifuna, kunaingia Natembeya, kunaingia Cleophas Malala na Boni Khalwale. Barasa sijamtaja hapo kwa sababu yeye pia hayuko hapa. Barasa kuu.
Mheshimiwa Mudavadi, umesikia kwamba kulingana na taarifa sasa hivi Natembeya, Oparanya, Sifuna wanakosesha Mudavadi na Wetangula amani.
Unajua, jambo la kwanza, kuna wakati nilinukuu kiongozi akisema gazeti ni kitu ya kufunga nyama. So hiyo ni maandishi maandikwa, hatuwezi ukakosoa, ni ukweli. Ile naweza nikasema ni kwamba nilikwambia mwanzo, Mudavadi na Wetangula wajaingia kwa siasa, na walisema wakati wa siasa watafanya nini? Unajua kuna kuanga na vitu mbili, na mtu alisema mahali kutangulia kwa baa sio kulewa. Natembeya ametangulia kwa baa na hajalewa. Wakati ya viongozi wenye naongelea watafika wakati wa siasa, sasa hivi wanahudumia wananchi. Mudavadi na Wetangula wanataka waone maendeleo inafanya nini? Ukienda Bungoma sasa hivi kuna airstrip iko pale inaendelea. Kuna ile kiwanja ya stadium hii ilijengwa nani? Kwa sababu ya nani? Ya Waluhya wetu. So wakati na mheshimiwa anasema hawana kitu ama ushawishi huku, hao ni viongozi wenye wako na ushawishi mkubwa na wasikuwe watu wa kupuuzwa. Na angekuwa kiongozi ambaye anasoma akaangalia ile kura yenye nilimwambia ya Malava, hao watu walikuja wakakaa Malava, hao viongozi wangapi? Wakaambia Natembeya, kwa sababu wewe unasema ya kwamba wewe ni kiongozi, si ndio? Tunataka tuone wapi. Unajua ilikuwa ni kama ni test waliopatia Natembeya. Na hakika nani alideliver? Alikuwa ni yeye.
So wakati wa siasa ikifika, siasa ijaanza. Saa hii viongozi wawili ni kuhudumia wananchi wanaohudumia, ili wakati ikifika wakuwe na ile kitu wataleta kwa meza, hata wakiambia watu Natembeya amekuwa akisema hivi na hivi, alete yake yenye sisi tu. Sasa unajua wataleta generally ile maendeleo wameleta Western. Sasa wataangalia Trans Nzoia peke yake. Utapata Trans Nzoia iko ndani na watasema Natembeya sisi tulileta hii, wewe kuja ambia watu tulileta nini? So tusikuje tukawajaji kwa saa hii. Tungoje muda wa siasa ikifika, tunaweza tukawajaji.
Mheshimiwa Shirako, umesikia kutoka kwa Mudavadi anasema kwamba si time ya kuwajaji saa hii, si time ya kuumwa kichwa saa hii.
Nimesikia kitu muda.
Nyinyi mnakimbia tu mbio ambazo wakati itafika time ya kudance mtakuwa na energy.
Sasa unajua Mudavadi ni sawa na yule mtu ambaye kuna msichana sisi tunatongoza na mimi tayari nishamtia mimba. Lakini anasema saa hizi msiongelee saa hii, wacha tungoje mtoto azaliwe. Unaona? Sasa wakati miezi 9 mnangoja mtoto anazaliwa na masikio kubwa kama ya mimi Mheshimiwa Shirako. Yeye alikuwa anasema ngojeni ngojeni. Wakati Mudavadi anasema kwa hawa watu kwa saizi wanafanya kazi. Mimi nataka niambie wanafanyia wananchi kazi gani? Niambie Wetangula anafanya kazi gani na Mudavadi anafanya kazi gani? Kwa sababu ukisema kuwa airstrip ya Bungoma inaendelea, mimi nimekuwa Bungoma juzi, sijaona airstrip ikijengwa. Kile kitu ambacho niliona ni mabati imepigwa round na watu wakabomoa mabati wakisema kuwa this airstrip has been grabbed. Unaona, hizo ndio tetesi ambazo ziko pale. Hakuna chochote ambacho kinaendelea Bungoma ambacho unasema. Pili, wakati unasema kuwa unaangalia election by election results za Malava, alafu unalinganisha kuwa huo ulikuwa ni uongozi. Mtu yeyote ambaye anaelewa siasa ni nini atakwambia kuwa what Natembeya did, he put up a good fight and it was a humiliating defeat. Kwa sababu mimi nakwambia hivi, Natembeya mtu mmoja alisimama pale na akaanza kucampaign, one term governor, first time. Kando yake kulikuwa na mtu ambaye anaitwa President William Ruto. Nyuma ya President William Ruto kulikuwa na mtu anaitwa Farouk Kibet. Nyuma yake kulikuwa na mtu anaitwa Mudavadi Musalia. Kando yake kulikuwa na mtu anaitwa Wetangula. Kutoka hapo kulikuwa na mtu anaitwa Barasa. Kutoka kwa Barasa kulikuwa na naibu wa governor Savula. Ukitoka hapo kulikuwa na the G8, the former G8. Unaona? Kando na hiyo kulikuwa na matresi za bure, soda zinapeanwa, chakula cha msaada kutoka Kakuma na Kainuk. Kando na hiyo kukakuwa na magoons. Watu wakapigwa, watu wakauliwa, magari zikachomwa, pesa zikagawanywa. Lakini kitu ambacho serikali hii battalion yote iliweza ku end up at the end of the day ni kuibia huyu mtu kura 500 kumuongezea ili aonekane kuwa mshindi. The effort Babu Owino anajaribu, anapenda kusema kuwa the effort is worth the squeeze, the juice is worth the squeeze. Yani una squeeze juice hivi mpaka unatoka mirafu, mpaka unatoka hizi mishipa, alafu tone moja ndio inaruka. Inamaanisha you are a failure. Kama Natembeya peke yake mtu mmoja alisimama na akawahangaisha hawa watu wote. What if tukipata ni watu wawili watatu kama Natembeya angekuwa ameshikana na Sifuna na ameshikana na watu wengine? What the government did was a total humiliation to themselves. Hey, kama ingekuwa ni kuwin kura, ilifaa wapate kura elfu hata kama ni ngapi juu ya zile za mtu ambaye alikuja anatoka namba 2. Lakini si unaona kuwa walishindwa hata baada ya kufanya hizo vitu zote. Kwa hivyo the government is forcing issues, inalazimisha.
Sawa, Mheshimiwa Mudavadi, utalizungumzia, lakini lile ambalo ningependa tuangazie sasa, tuje kwa uongozi wa kaunti ya Kakamega. Yapo mawili kuhusu uongozi wa kaunti ya Kakamega. Mwanzo tumekuwa na Baholo, waziri wa vyama vya ushirika Oparanya amekuwa na Baholo, na miongoni mwa viongozi ambao walikuwa pamoja na yeye kulikuwa na viongozi, mbunge wa eneo hilo Wangwe, manake ndiye alikuwa host, Mama Elsa alikuwepo, akina Nabii walikuwepo. Na hapo nyuma uliweza kutetea kwamba Gavana Barasa wameweza kubaliana kufanya pamoja, hata kama sio kwenye kamera, na Nabii na Wera. Lakini mbona asionekane huko wakati waziri yupo hapo? Ni hawa hawa wa G8 ambao walionekana peke yao.
Ile kwanza naweza nikaongelea nikasema, unajua kuna miradi ambayo Barasa inafaa kwanza a concentrate. Ndio waziri alikuwa pale na kila hata kwa mfano unaweza pata tuseme kama waziri kando na yule Oparanya, waziri mwingine amekuja.
Utapata naibu ama utapata gavana ametuma naibu wake, ama lazima kukuwa na mtu kutoka kwa kaunti ambaye ataenda kufanya nini? Kuwakilisha, maana atakuwa na vitu zingine anafanya. Kulingana na kusema ya kwamba eti yeye ilikuwa lazima kuwe pale ama nabii akuwe pale kwa sababu kuna wabunge wote. Ndio, si lazima. Inakuwa like anaweza tuma mtu kumwakilisha kama ako busy. Akiwa free mwenyewe ataenda. Akiwa free. Unaweza pata ile wakati waziri amekuwa pale na yeye alikuwa ameshikika mahali fulani. Unajua yeye ni mtu anatafutia Kakamega. Anaweza kuwa ameenda mahali kutafutia watu wako Kakamega maendeleo. So waziri akiwa pale hatukatai. Waziri amekuja, anaweza akilishwa na mtu mmoja ama wawili kutoka katika kaunti. Unajua kama waziri wa kaunti ameenda, gavana ameenda. Kama naibu wa gavana ameenda, nani ameenda? Kama county secretary ameenda, gavana ameenda. Sio lazima, unajua okay, watu mnatarajia labda presence yake lazima ikuwe pale, lakini niko sure 100% kuna mwakilishi kutoka county alikuwa pale.
Mheshimiwa Shirako, nafahamishwa kwamba haikuwa lazima gavana awe pale, lakini naliangazia kwa ndani kwamba labda kuleta ile picha ya ushirikiano ambao tumeutarajia katika ODM. Tofauti imekuwepo kati ya Nabii na gavana Barasa, na yeye hakuonekana pale, labda alituma mwakilishi. Mheshimiwa Mudavadi anasema kwamba si lazima hilo, bora kwamba alikuwa na mwakilishi inatosha. Wewe unadhani kulikuwa na jambo lingine ndani yake?
Kuna jambo jingine kwa sababu kama kweli kulikuwa na uhusiano mzuri kati ya Nabii Daraja na Barasa, ile ilikuwa nafasi nzuri sana ya Barasa kujieleza na kueleza watu wanavyokuwa. Hawa watu tulikuwa marafiki na wao, tukakuja tukakosana, lakini kidogo kidogo tumeelewana. Kwa vile Oparanya alikuwa pale, Mama Elsie alikuwa, Nabii Nabwera alitoka kule Lugari akaenda mpaka Navakholo kujumuika na wenzao Oparanya na Wangwe. Ingekuwa Barasa ni mtu ambaye anajua siasa ni nini, ili ilikuwa nafasi mzuri sana ya kwenda pale kuonyesha watu kuwa wenyewe mimi nafanya kazi pamoja na wenzangu. Na kwa vile mimi niliwaambia kuwa Barasa ni mtu ambaye hajui siasa, hajui kufanya maendeleo, hakuwa na ile akili ya kwenda pale na kutumia hiyo nafasi kushawishi wananchi. Na pia kuna ile kitu inaitwa kusoma mood, the ground. Inawezekana kuwa Barasa alituma watu wake wakaenda, seta si lazima atume kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana. Wakati MCA fulani alitaja jina la Barasa, iwapo ulikuwa unafuatilia basi ungeona kile kitu ambacho kilifanya Barasa akakosa kwenda pale. Pengine angefukuzwa. Seti pengine ni ukweli angefukuzwa. Kwa sababu wakati ule MCA alisimama kutaja Barasa, watu wakasema huyu hata usimzungumzie. Unaona? Kwa hivyo Barasa, what he did, alitoroka a hostile audience. Alijua hii place ni hostile kwangu, sijafanya maendeleo yoyote hapa, ni iwapo nitaenda pale nitaibishwa. Na hakutaka kupata ile aibu ambayo alipata wakati Ruto alikuwa amekuja kuzuru hii Western, kwa sababu kila mahali alikuwa anaenda huko ni huko Shinyalu, akisema Barasa watu wanakata. Na nilishangaa sana Bwana Songa kuwa rais amekuja kutembelea watu wa Kakamega, lakini ni yeye ndiye anakaribisha governor. Nani anafaa kukaribisha mwingine? Akisema acha niwakaribishe gavana wenu, watu wa Butere wanasema huyu hapana. Akienda kwa Ikolomani akisema acha niwaite Barasa gavana wenu, anasema huyo mtu hapana. Akisema oh, acha huko Shinyalu, acha niite gavana wenu, watu wanasema hapana. Ndio vile Ruto wakati alitoka hapa kama amejua kuwa 2027 iwapo anaenda kutegemea mtu kama Barasa kumtafutia kura hapa Kakamega, basi ataenda nyumbani mapema.
Nizungumzie hili kwa haraka tu alafu tupige hatua. Mheshimiwa Shirako anasema kwamba Gavana Barasa aliogopa aibu.
Kwanza
Na ukizingatia kwamba miradi mingi sana ameifanya kule Navakholo, ikiwemo ukarabati wa barabara, ikiwemo hata kuanza hii tournament yake hii alianzia kule Navakholo. Sasa nini kifanya ogope ground
nashukuru sana kwanza, unajua wakati ushatambua miradi mingi amefanya wapi?
Navakholo? Lakini wanasema anaogopa.
Navakholo.
Sasa ndo
Nashukuru, si kwamba ni kuogopa. Unajua kwanza ushaleta hiyo dhana ya kwamba miradi mingi. Sasa mahali umeleta miradi utakuwaje hostile?
Ndo nataka sasa ujibu hili.
Ahesabu hizo miradi.
Kwanza nataka nijibu yeye. Unaona kama vile unasema Barasa hakuogopa. Alikuwa ameenda kutafutia watu wa Kakamega maendeleo kwanza. Kwa sababu yeye si kama anatembea.
Natembeya ni yule mtu anaacha watu wake walale njaa, bora wamelala njaa, yeye aenda aoneka. Lakini gavana ni mtu ambaye anataka aone Kakamega iko kwa ramani fulani. Siwezi kataa vile mheshimiwa anasema ilikuwa lazima akuwe pale, lakini kuna ile nimekuambia anaweza kawakilishwa either deputy governor, county secretary ama waziri. Niko sure one of them alikuwa pale. Kusema MCA, mimi naelewa kelele inakuwa kila mahali. Maybe wewe unajua kuna kile unaweza ukasema ya kwamba walipiga kelele. Unajua saa hii kuna ile uvumbuzi imekuja kwamba unaweza hata mimi naweza toa sauti mahali fulani niweke mahali fulani, kwa sababu yeye najua gavana Barasa yeye ni mtu wa kushangiliwa akienda mahali kama pa na ilikuwa ya AI ile.
Kwa hiyo kuna uwezekano hiyo kelele ilikuwa ya AI. Mheshimiwa Shirako, nadhani umetosheka na
Mimi najua gavana Barasa hawezi enda anapendwa sana.
anapendwa.
Ni vile ndugu yangu hajatembea na yeye. Yeye akisikia sauti, unajua hii vitu inafanyika. Kuna juzi hata uliona ameweka Rais Ruto kwa jeneza, alikuwa amekufa. So kuna vitu zinaweza zikafanyika, wewe ukahisi ya kwamba unajua tuko kwa political area na adui yako akipata mwanya atautumia.
Atautumia.
Na mimi nikisema ile kushangilia kwa nashangilia kwamba gavana, gavana Barasa, utasema aje? So kuna hii ndio kitu inafaa uweke kwa akili ya kwamba Barasa mimi kulingana vile namjua, je, hakuna mahali anaweza enda Kakamega akatazwe. Umeongelea kuhusu wakati alikuwa na Rais Ruto alipigiwa kelele, sifahamu kama unakumbuka vizuri LC ile ambayo alifanyiwa Shinyalu rais akiwa mwenyewe, unaweza ukadhihirisha. Na gavana si mtu, unajua una expect gavana waanze kucompete na Nabii. Nabii is just a mere MP na ambaye ana rule constituency moja. Governor ana control 12 constituency kama hujaielewa. So si vizuri tena vile unasema kwamba aonekane pale. Unajua kuna dhana nyingine kama governor uko na heshima zako, unaelewa? Wewe unajua kwamba tusha make peace na fulani, wewe ni mtu mkubwa. So already mimi niko 100% Nabii wanaongea na governor, niko 100% wanaongea.
Wanapiga simu wanaongea.
Ile ambayo nataka niambie ndugu yangu, mimi na wewe ndio tutafanyana maneno mabaya, tutakatana, tutalima, lakini kwa wanasiasa, mwanasiasa ungekuwa mtu wa kuamini, Rais Ruto angeachana na Gachagua, Rais Ruto angeachana na Cleo Malala. So tusikuwe watu wa kuweka siasa sana sisi wananchi kwa wanasiasa, hapana. Hao ni viongozi wetu, sisi tuwape nafasi watuhudumie. Tusije tukapata kwamba fulani anasema na tunafuata ya fulani, hapana. Wewe ngojea maendeleo ifanye nini, ikuje. Kama haitakuja ndio utaenda useme kwamba fulani na fulani. Isikuwe ni vita ambazo wanasiasa wanaweza wakatugonganisha. Unajua wakati mimi niko kwa mfano na wewe, wewe unajua already wakati wewe ni kiongozi, mimi ni kiongozi, mimi na wewe tumekosana. Unajua uongozi, mimi na wewe tutarudiana, lakini kwa yule mwananchi wa chini utapata yule ambaye walikosana na fulani kwa sababu yako kabisa, mpaka ukakatana ama ukafanya vitu fulani. Lakini kumbuka, mimi na wewe hatujakosana, hatujapigana. So tusikuwe wale watu ambao tuko na hiyo dhana ile. Najua gavana kukua pale ndiye angekuwa, lakini alikuwa ameenda kutafutia watu Kakamega maendeleo.
Safi mtazamaji, tunaangazia tu siasa katika eneo la magharibi na katika taifa letu la Kenya. Upande wangu wa kulia ni naye Mheshimiwa Simon Mudavadi ambaye anatetea sana kwamba kutokea kwa kaunti pale Mheshimiwa Dr. FCPA Fernandes Barasa anachapa kazi katika kaunti ya Kakamega na kazi yake inaonekana. Lakini upande wangu wa kushoto ni naye Mheshimiwa Bernard Shirako ambaye anasema kwamba hapo ni one term 2027 kanyaga guu enda nyumbani. Anasema kwamba kazi haijaonekana na hata ground inamdhihirishia kwamba lazima mabadiliko fulani yaweze kufanyika. Mimi Nelson Songa kwenye Amaica TV pale, fuatilia, yanazidi sana, yanazidi kuchemka. Napenda tupige hatua waheshimiwa na wachanganuzi wangu ili kwamba tuangazie mambo haya ya broad based government. Na ningependa nije kwako Mheshimiwa Shirako. Magavana katika eneo la magharibi, nazungumzia Dr. Wilber Ottichilo wa kaunti ya Vihiga, nazungumzia Governor Dr. FCPA Fernandes Barasa Kakamega, nazungumzia Dr. Paul Otuoma Busia, nazungumzia Mheshimiwa Kenneth Lusaka kaunti ya Bungoma. Walikuja pamoja wakasema kwamba wamekubaliana ule mwelekeo ambao kiongozi wa chama cha ODM Dr. Oburu Odinga amefanya ili kwamba wafanye kazi pamoja na serikali ya UDA. Kauli yako?
Ni jambo la kusikitisha sana kwamba sisi watu wa Western Hatujawahi pata viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi. Wale viongozi ambao tunapata ni viongozi ambao wanajali matumbo zao. Ukiona hawa watu wanajiregroup hivi, they are doing that for political survival. Ukitokea Vihiga, Ottichilo ashamaliza term zake mbili na hana umaarufu wowote wa kusimama kiti kingine at the national level. Kwa hivyo anaangalia after 2027, anatafuta retirement plan. Ukienda kule Bungoma, Ken Lusaka vile vile anamaliza term yake ya pili. Akitoka pale mbele anaona kuna giza, hajui ataenda wapi. Ukienda Busia, Otuoma hakuna kitu amefanyia watu wa Busia. Kwa miaka hii 3.5 ameshinda akijidefend against corruption. Baada ya hii corruption case ni nyingine, baada ya hii ni nyingine. Anashinda kila siku anaenda kwa EACC kujibu mashtaka ya corruption. Anashinda anajieleza kwa Senate Committee ya Development, ni pesa za fulani zilipotea. Anashinda kila wakati kwa makesi. Hajafanyia watu wa Busia chochote, na anaona kuwa pale Busia hana future after 2027. Yeye na rafiki yake hapa Barasa vile vile wako in the same boat. Barasa hajafanya chochote cha maana cha kumfanya arudi kuwa governor 2027. Sasa wanakaa chini wanaangalia, hawa ni watu wako na shida same. Sasa hawaangalii shida za mwananchi, wao wanaangalia jinsi ya kusurvive after 2027. Na nikiangalia vizuri hawa magavana wote, hakuna gavana ambaye ana umaarufu na hakuna gavana ambaye Ruto anaweza kaa chini akasema kuwa wewe inaweza kukuaminia venye Ruto alikuwa anaaminia Cleo 2022. Lusaka jana ameenda in Hopkins Hospital baada ya ule kuna kijana alifanya, msichana alifanya challenge.
Flora Onyango.
Mliona kitu ambacho kilitokea. Majenzi walimfukuza kumwambia toka hapa, fanya nini? Naenda. Wewe unataka kukuja wakati vitu ziko tayari. Huu muda wote ulikuwa wapi? Unaona? Na hayo ndio maneno ambayo mimi naambia Simon na hao marafiki zake hao wanasiasa kuwa viongozi wasifikirie kuwa 2027 hawa vijana watakuwa ni watu wa kuambiwa ati kama baba alisoma katiba pia sisi tumesoma. Hawa ni watu ambao wana make their own decisions. Sasa their regrouping yao kwenda kujoin UDA ni kitu cha kawaida, na MPs wengi wa ODM hapa tutawaona wakienda kwa UDA. Hata ODM ikivunjika ni kama inavunjika polepole, kwa sababu hakuna chama ambacho kinaingia kwa UDA na kisurvive. Kwani chama cha Mudavadi kiko wapi? Sikilikufa. Hasa hii ODM pia itakuja itamezwa na UDA, alafu wao watakuwa tu ni watu wa UDA. Kile ambacho wanafanya hawatafutii watu wetu, Waluhya wetu. Mtu ambaye anatafutia Mluhya wetu, mtu ambaye anatetea Mluhya ni Sifuna, mtu ambaye anatetea Wakenya ni Sifuna, mtu ambaye anatetea watu wa Western ni Natembeya. Lakini hawa wengine hawa mbona wamekuwa viongozi kwa muda mrefu? Mbona wao hawawezi wakakuwa kingpins wa Western? Mbona hawana ushawishi? Otuoma amekuwa MP mpaka amekuwa mpaka assistant minister. Oparanya amekuwa assistant minister, Oparanya amekuwa governor, amekuwa MP. Mbona they don't feature kwa list ya wale watu ambao wana ushawishi Western? Ni kwa sababu wananchi wa Western hawana matumaini kwa wao. They are not fighting for the people. They are fighting for themselves. Na mimi wanasema Oparanya amekuwa mumunye. Mumunye ni lile boga ambalo linakuwa zuri sana likiwa dogo. Lakini likiwa kubwa badala ya kuiva linaoza. Sasa Oparanya amekuwa mumunye, ameharibikia ukubwani. Ni yeye one of the leaders wenye tulikuwa tumetegemea sana hapa Western. Hata tulikuwa tunasema kuwa 2027 either tunaweza pata Oparanya akuwe kama presidential candidate ama akuwe vice, akuwe deputy president. Lakini sasa wana mahali ambapo amejiweka kwa sababu ya kuweka tumbo mbele.
Mheshimiwa Mudavadi, umesikia kwamba ni jambo la kusikitisha magavana hawa wanne kama wameweza kukubaliana kwamba wanaungana na serikali
Unajua, jambo la kwanza naweza nikaambia mheshimiwa inafaa elewe ODM saa hii iko kwa broad based government. Ukiangalia Daktari FBA Fernandes Barasa ako kwa ODM na ODM saa hii iko inafanya kazi na UDA.
UDA.
Otuoma vile vile, Gavana wa Vihiga vile vile.
Na kama anaongelea, unajua mimi nasikia akiongea, obvious Eugene Wamalwa ni wa DAP. Yeye ako opposition sahi, tuseme hivyo. Na hakuna vile Natembeya ataruka yeye. Lakini yenye najua haezi akamruka kwa sababu Natembeya alipita na chama ya nani? Alipita na chama ya Eugene Wamalwa. Na Eugene Wamalwa na yeye hawafanyi nini? Hawashirikiani. So ile naweza nikaambia ndugu yangu, si kwamba au kushirikiana wanafanya jambo mbaya, hapana. Wanatafuta maendeleo katika Western. Na unajua si kwamba unajua Natembeya ndio mnasema na gain popularity, lakini kwa watu wake ndio wanafanya nini? Nilikwambia mwanzo, hata ng'ombe ukitaka kuikamua lazima uibembeleze. Na Rais Ruto ni mtu anaangalia. Unajua hata kama ni wewe, mimi ni wewe ni mtoto wangu. Hata kwa familia zinafanyika. Yule mtoto unaona kwamba hayuko karibu na baba. Wale wenye wako karibu na baba ndio unasikianga baba akimwibia siria, anamwambia kijana wangu nilinunua shamba iko mahali fulani. Sasa wewe mwenye artist huko na baba ndio unapata yule kijana anapelekwa mtoni. Kwa sababu wewe huwezi ukanisumbua, mimi niko na pressure, kaa mbali na mimi. Ni ile ambaye hata Natembeya angetumia njia mzuri, hiyo ndio ilikuwa na opportunity ya kukuja kukutana na magavana wenzake, awaambie nataka tutembee pamoja ili watu wake wafanye nini? Wapate maendeleo kule. Lakini sasa wakati wewe unajitenga, unajua Kakamega tunaendelea, sio uongo, na very soon, si uongo, angalia nani Kitale wako na level 6 wako nayo,
Shirako atakujibu.
Bukhungu wako na international stadium wako nayo. Lakini ukiwa karibu, unajua maendeleo tulipata kwa sababu tuko kwa serikali, na ndio ukiwa karibu na baba yako ndio unafanya nini? Kisumu wamenufaika zaidi kwa sababu walikuwa karibu na serikali. Na wando unaona Kisumu imedevelop kwa sababu ya kuwa karibu na serikali. Lakini ukisema unataka kujitenga na serikali, unajua si wewe ndio unanufaika ya kwamba you are popular, na watu wako unawaona aje? Na ingekuwa hiyo ndio dhana ambayo gavana wetu ako nayo Kakamega, sasa tunapata hii maendeleo yenye tunapata.
Asante. Mheshimiwa Shirako utalijibu kwa haraka, lakini napenda tuangazie hili. Mustakabali wa chama cha ODM. Wamekuwa na mkutano kule Kilifi Central Management Committee, wakaja Kamukunji wanasema kwamba huko ndio baba alikuwa anatoa mwelekeo wa chama. Wakati wamekuwa huko, tumeona msisimko haukuwepo vile. Baadhi ya viongozi ambao walikuwa pale walionekana kuwa na hasira. Lakini masuala ambayo yaliweza kuja kwa haraka ni kwamba ilikuwaje wakafanya mkutano SG Sifuna hakuwa, Babu Owino ambaye alikuwa spanner boy wa baba hakuwepo, Godfrey Osotsi hatuna ripoti yoyote kwamba walikuwa wapi. Hivi ODM inaelekea wapi baada ya kukubali kwamba wataweza kusupport UDA?
ODM haina mwelekeo, haelekei mahali popote, na ile kitu ambayo inafanyika it's their own undoing. Unajua baba alikuwaga anakuja pamoja na hao viongozi, lakini kuna zile ajenda ambazo zilikuwa zinampeleka pale. Hakuwa anaenda pale tu kwa sababu ya kujinufaisha kibinafsi. Wakati baba alikaa na UDA, alikaa chini na Rais Ruto, wakafanya ile kitu inaitwa broad based government. Kuna zile point 10, ajenda 10 ambazo walielewana kuwa serikali inafaa kutimiza, na moja hizo ilikuwa kutimiza ile kuimplement the NADCO report. NADCO report ambayo party leader wangu Eugene Wamalwa alikuwa miongoni mwa members wa ile committee. Part of the 10 point agenda kulikuwa na maneno ya kutackle corruption, kuhakikisha kuwa ufisadi unaangamizwa kabisa. Hilo ODM na UDA hawajatupea ripoti walifikia wapi. Kile ambacho tunasikia ni kwamba juzi Auditor General hawezi akatrace 20 billion mahali zimeenda kwa affordable housing. Unajua Bwana Songa, 20 billion ni pesa ngapi? Hizo ni pesa mingi sana. Kulikuwa na mambo na inclusivity, kuhakikisha kuwa kila mtu anapata nafasi katika serikali kufanya kazi bila ubaguzi. Lakini ukiangalia unapata kuwa mpaka sasa hivi ni jamii moja ambayo iko kila mahali.
Mimi nakwambia hata hapa Kakamega stima yako ikipotea, jua ni mtu ambaye amekata. Ni mtu hata anaitwa Kiprop ama Kiptum ama Kipkosgei. Mambo ingine ilikuwa mambo na youth empowerment ambayo hatujaona ikifanyika. Kitu ambacho tumeona ikifanyika imekuwa ni campaign. Those 10 point agendas, among others, I can go on and on. Hakuna hata moja ambayo imetimizwa. Hawa watu wangekuwa ni watu wa kusaidia wananchi, wangetaka kusimama na misingi za ODM, wangerudi kwa wananchi na waambie baba alituacha and he left us with a will. Mtu akitaka kufa huwa anaandika maneno ambayo anataka yafanyike. Na the 10 point agenda ndio ilikuwa will ambayo baba aliandika akatuachia. Achana hata na mambo ya baba kusema azikwe baada ya siku 3. Ile ilikuwa ya familia. Lakini sasa will ya wananchi kama kiongozi wa watu ilikuwa ni kuwa you, when I go, you should implement the 10 point agenda. Ruto haja implement any of those point agendas. Kitu ambacho amefanya, Raila hakuwa isema kuwa hii Talanta Stadium you name it after me. Kwa will ya Raila hakuwa iandika kuwa mnilete ng'ombe 1000 kwa matanga yangu. Kwa will ya Raila hakuwa isema kuwa mnipatie state funeral. Unaona? Sasa ODM mahali ambapo wanakosea ni hawataki kufuata will ya baba. Hawataki kusukuma Ruto ahakikishe kuwa the 10 point agenda zinakuwa implemented. Ule mkutano ambao umekuwa Kamkunji kule Kibera ulikuwa umeandikwa vizuri consultative meeting. Huu ni mkutano ambao wananchi wali expect watu wa ODM kuja kupeana ripoti kuwa wakati baba alituacha kwa government na alituachia mawili matatu manne, tushatimiza hili, tushatimiza hili, tushatimiza hili. Kwa hivyo tunaomba kwa hizo 10 points agenda tushatimiza 2 ama 3, mtupe nafasi. Ingawa hakusema kuwa 2027 tutaendelea kuwa na Ruto, lakini hizi 10 points agenda hatujakamilisha. Kwa hivyo tunaomba nyinyi wananchi mtupatie nafasi, kwa vile tumekamilisha points 5, tupate miaka ingine 5 ya kukamilisha points 5 ambazo zimebaki. Hapo hivyo wananchi watawasikiliza. Lakini mkitoka hapo mnaenda kusimama pale na kuambia watu sisi tuliachwa kwa serikali, mnapiga kelele, imekuwa kama Tower of Babylon, kila mtu ana shout. Imekuwa ni kama shouting competition. Whatever was supposed to be a consultative meeting ya kwenda kutafuta direction, it turns out to be a distraction. Na ilikuwa aibu kubwa sana. Mimi nina uhakika baba mahali alikuwa hata aligeuka kwenye kaburi lake, kwa sababu ile aibu ambayo hao watu wa ODM walipeana kule Kamkunji, hata baba mwenyewe hawezi akafurahia.
Mheshimiwa Mudavadi, tunapomalizia manake mwelekezi ananiambia muda ndio huo. Babu Owino, mbunge wa Embakasi Mashariki, anasema baba alipokuwa hai ilikuwa kawaida vyama vingine vilikuwa vinatafuta ODM na sio ODM inatafuta vyama. Na leo hii ODM imeenda kutafuta UDA. Mwelekeo wa chama cha
Unajua, jambo la kwanza, baba alituacha tukiwa wapi? Hilo ndio swali inafaa tujiulize. Baba aliacha ODM ikiwa wapi? Ni yeye alipeleka ODM ama ni wale watu ambao wamepata ODM kama baba amekufa amepeleka? Baba aliacha ODM ikiwa kwa serikali. Kumaanisha yeye alifanya nini? Alipeleka. Sikuwa kisingizia kwamba hawa ndio walipeleka. Wamepata ODM already ikiwa pale. Na baba aliwawacha pale. So, unajua kulingana na ndugu yangu anasema kwamba lazima Sifuna na nani wangekuwa. Si hivyo. Sifuna ako na sababu zake. Unless akuja kwa media aseme nilikataa kukuja hiyo mkutano, lakini labda Sifuna anaweza kuwa alienda ako nje ya country ama ako kwa hospitali, tuseme kwa hospitali, ama labda alikuwa ameenda kwa shughuli zake ziara za. Unajua kuna occasion whereby ndio watu wako kwa pale, si lazima wote mtakuwa. Unaweza pata hata Rais Ruto kwa Western, si waziri wote wanakuanga pale na yeye. Sijui kama unanifahamu. Si wote wanakuwa na yeye pale. Utapata labda, unajua hao ni watu ambao unajua wanatafutia Rais Ruto kura kwa sababu wako kwa ile serikali. Utapata labda Sifuna, mimi nilikwambia mwanzo, unaona Sifuna alisema baba alimwacha kwa ODM na wezi akatoka kwa ODM. Mwenyewe anasema.
Na ODM wenyewe
Na ODM yenyewe iko kwa serikali.
Kwa hivyo anaingia kwa serikali.
Sifuna already yako pale. Unajua siasa, niambie ndugu yangu, hiyo ni siasa. Inafaa uelewe siasa. Na siasa hata mwenyewe alikuwa wapi? Wakati alikuwa na Gachagua kwa matanga ya kuna mbunge babaka alikuwa amekufa. Mwenyewe alisema kwamba lazima utafutie huku, utafutie huku ili tufanye nini? Ukienda kuwinda kila mtu anaenda njia ya. So unajua inafaa tusome kwa hiyo perspective tujiulize anamaanisha nini. Sifuna maybe anaweza kuwa anajua hawa vijana lazima aweke kwa mwili kwanza. Akishaweka kwa mwili na anabeba anapelekea Rais Ruto kwa sababu ako kwa ODM. Na kama 2027 si maajabu upate Sifuna naimba Rais William Ruto. Sijui ndugu yangu ataenda wapi wakati.
Kwa ufupi tu Mheshimiwa Shirako, baadhi ya wabunge wamemkasirikia sana mbunge wa Kiharu, ati anawaharibia kwa sababu ya mpaka ameleta shilingi 500 kila muhula. Anasema mwanzo alikuwa anamlaumu kwamba wakati alikuwa kama mwenyekiti wa Budget and Appropriation Committee ya National Assembly, ilikuwa kwamba yeye anaweka pesa upande wake wa Kiharu, lakini baada ya kutoka tunaona bado maendeleo inafanyika na yeye na Babu Owino ni kama wako mbele. Hao wabunge wengine wanasema kwamba labda kuna mchezo fulani ambao unafanyika. Nini ambacho inafaa wabunge na viongozi waweze kujifunza kwa mbunge wa Kiharu tunapomalizia? Alafu pia unaweza ukazungumzia labda ubomozi wa gavana Wamatangi kule ambako kumeweza kufanyika katika kaunti ya Kiambu.
Kile ambacho wabunge wanafanya ni aibu kubwa, kwa sababu wakati mnyinyi wote mmepewa kazi kufanya na mwenzenu anafanya kazi vizuri, badala ya kumsifia na kuenda kumemulate kusoma kutoka kwake, wanamkashifu. Ndindi Nyoro sasa hivi yeye sio nini chairman wa budget committee. Yule mtu ambaye anashikilia ile nyadhifa ni mtu anaitwa Atandi. Atandi hakuna kitu ambacho amefanya. Na Ndindi Nyoro ni mtu ambaye amepiga hesabu vizuri na amewaelezea. Na kabla hata ya maneno ya Ndindi Nyoro kutokea, mimi nilikuwa namsema hivi, unajua watu hawajaelewa vile CDF allocation inafanywa. CDF allocation, kila mtu anapata kiwango sawa kwa the first allocation. Tuseme kama budget ya CDF imekuwa ni bilioni kama 100 hii mwaka, kila constituency development committee inapewa 75% ya ile pesa. Kumaanisha kama ni 1 billion, kila mtu atapata 75 million, 75 million. Ile 25 million ambayo inabaki juu, sasa wanaangalia kitu inaitwa poverty index. Iwapo area yako iko nyuma kimaendeleo na umaskini uko juu, sasa kwa ile 25% ambayo imebaki kwenye the exchequer, wewe unapewa pesa mingi zaidi kidogo. Kumaanisha kwa ile 25% unaweza pewa 5%, yule ambaye ameendeleza yeye atapewa 2%, yule mwenye ako chini kabisa anaweza pewa hata 20%. Kumaanisha zile constituency ambazo ziko nyuma ndio zinapewa pesa mingi, ili na wao pia waamke watoshane na constituency zingine. Sasa mahali shida inatokea ni kuwa MPs wengine ambao wako na ubinafsi wanachukulia advantage. Hataki constituency yake igrow. Sasa zile pesa zikitoka pale, yeye anazitumia kwa njia zake, anajenga nazo magorofa, anajenga nazo anafanya nazo miradi zake, zingine wanapeleka kwa nchi za nje, na ili watu wake waendelee kubaki maskini, aendelee kupata pesa mingi. Na ndio sababu hata Gachagua alisema kila mtu ajenge kwao, everybody should develop their own place, kwa sababu CDF ikikuja ilikuwa 2003, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kuwa kuna usawa katika nchi mzima. Haikuwa lazima uende umbembeleze rais venye huyu anazungumza, lazima usonge karibu na rais umpigie magoti ndio maendeleo kuja kwako. That's the reason why we had CDF. Na hata hii CDF moja, baba akikufa alisema kuwa hii CDF ile mpango ambayo inapeanwa si mzuri, hainufaishi wananchi. CDF, pesa CDF ikuje moja kwa moja hadi kwa county, itoke hapo iende kwa wananchi.
Kaunti.
Lakini kwa vile MPs wanajua wanakula hizi pesa, hawezi wakakubali hayo maneno yaende mahali popote. Ndindi Nyoro ametuonyesha vizuri sana kuwa hata free education inawezekana katika Kenya yetu, kwa sababu kama niambie mtoto analipa shilingi 500 peke yake kwenda shuleni na anaprovidiwa lunch kutoka Monday mpaka Saturday, na tena Friday anakula chapati, sio ni masomo ya bure? Hiyo ni masomo ya bure. So if one constituency inaweza fanya masomo ikuwe bure kwa hii Kenya yetu, mbona constituency zingine zisikuwe hivyo? Mbona Rais Ruto anasimama anaambia watu kuwa we cannot make it to be free education? Iye kitu anataka ni kupeleka watu Singapore, wakati Singapore education is free. Swali lako la pili ulikuwa umesema kuhusu
Kuhusu gavana Wamatangi na ubomozi ambao umefanyika, unadhani ni siasa zinafanyika ama ilifaa?
Gavana Matangi. Gavana Wamatangi ni mwanasiasa na nafasi ile position ambayo yuko inaeleweka vizuri kama mtu ambaye anajua siasa ya Kenya. Unaona kuwa Wamatangi is being targeted kwa sababu ya ile position ambayo amechukua. Wamatangi anasema vizuri sana kuwa yeye ako na lease ya ile shamba ya kutoka kwa railways tangu na hajakuwa Wamatangi hajaanza kutumia hiyo shamba juzi, hiyo plot juzi. Ule ubomozi ambao ulifanyika, Mimi sijawahi ona CS Interior usiku wa manane akitoka na kikosi cha maaskari akienda kusupervise personally ubomozi. Hata Westgate ilibomolewa. Hii Taj Mall, not Westgate, Taj Mall ilibomolewa. Na ile ndio ingehitaji hata kama ni army, na Taj Mall iko karibu na nini? Na utawala huko kwa JSU camp na AP. Mbona maaskari wao majeshi wote hawakwenda pale? Na alafu kama ni kubomoa, mbona unabomoa unavunja mpaka magari? Magari, those are stationary, they are not stationary property. There's something that can be moved from. Kwa sababu hii sababu ya kubomoa building kama hii ni kutoa hizi material hapo zisongeshe huko. Si ndio? Na gari ubona ushindwe kumove tu gari, you just tow the car uiweke kando. Kila kitu ambacho kilifanyika hapo ilikuwa ni political witch hunt, na siasa kama hii mimi naomba going forward tuachane nayo. Mtu kama hataki kukusupport ana right yake ya kusupport mtu mwingine, lakini kwenda mpaka unafanya mtu anapoteza mali aina hiyo si kitu mzuri. Alafu ukitaka kujua kuwa it was witch hunt, mbona baada ya kubomoa ndio wanamwekea EACC graft ya 800 million? Kwani corruption ameifanya jana? Serikali ya William Ruto ikubali kuwa kila mtu ako na haki ya kusupport mtu ambaye anataka.
Mheshimiwa Mudavadi, nakupa pia uzungumzie hilo kwa haraka na kutoa neno lako la mwisho.
Mimi naweza nikaambia ndugu yangu, unajua kwanza huwezi enda kwa mali ya serikali na uifanye kwa yako. Hata kabla ya kusema kwamba hakusaviwa notice, he was served with a notice ya kwamba inafaa to. Na hii ilikuwa, unajua shamba ya serikali hata kama umelease, serikali inaweza kaamua anytime unaweza ukato. Hiyo haikuwa ya kwamba ni shamba lake. Umekumbuka kuna mbunge wetu Lurambi. Yeye ameishi hapa milimani miaka ngapi? Lakini wakati serikali ilikuja ikasema hii shamba ni serikali. Unajua unaweza enda mahali ukae bila kujua hapa ni maeneo ya serikali. Ndiye hata yeye mwenyewe anagundua kwamba hapa mahali kwenye yako ilikuwa ni maeneo ya serikali. Na serikali inataka kufanya maybe kuna extension ya barabara wanataka kuweka pale railway. Unanielewa? Ama wanataka kuweka kituo cha railway pale na ni shamba ya serikali. So isikuwe ya kwamba hakusavia, he was served with a notice ya kwamba inafaa afanye nini? Atoke. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe maybe si mara ya kwanza kuambiwa, ni mara kadhaa aliambiwa. Si msimamo hii hainango maneno na shamba ya serikali haina msimamo na political. Once uko kwa government land, the government inaweza decide leo tunataka tuweke hapo shule, tuweke hapo institution na utatoka. Alafu neno langu la mwisho naweza nikaambia ndugu yangu, kulingana na Kenya vile iko saa hii na mahali kwenye iko, Kenya inahitaji maendeleo, haihitaji siasa. Na Kenya haihitaji wanasiasa wa kudivide Kenya. Inataka wale wanasiasa ambao ama wale wananchi ambao wataleta watu pamoja ili maendeleo ifanye nini? Ipatikane. Naweza nikaambia mheshimiwa, wewe uko na fursa ya kuongelesha watu wako. Ambia watu wako wache tupatie Rais Ruto, Daktari Governor Fernandes Barasa muda wafanye kazi ya. Ikifika ile wakati wakuja watuambie walifanya ama hawakufanya. Hapo ndio unaweza ukajaji mtu ya kwamba ulisema utafanya au kufanya. Ile nawaambia, enda ambia watu wake waunge serikali mkono, waunge gavana Kakamega mkono, wawaambie kwamba tunataka tumpatie muda wake afanye nini? Afanye kazi. Ikifika ile siku ya mwisho, wewe ndio utakuja sasa waambie watu ulisema ulifanya na hukufanya. Lakini as per now, mimi vile na hata mheshimiwa anajua very soon before 2027 ataibika kwa maendeleo, serikali itakuwa imefanya na maendeleo gavana atakuwa amefanya. Kwa sababu inaandikwa mahali. Atakuja sema mahali fulani nilifanya kitu fulani, mahali fulani nilifanya kitu fulani. Lakini wewe ambaye haukuwa unafanya kitu, tunataka na wewe ukuje uambie watu ni nini ambayo ulifanya nini. Kama natembea, mimi nakuambia ukweli. Natembea hakuna kitu watu Trans Nzoia wanajivunia kwake. Hakuna hata moja. Lakini Kakamega tunajivunia.
Aha. Asante Mheshimiwa Shirako, ningetamani usimjibu, lakini kwa hekima yako tu unapomalizia neno lako la mwisho unapozungumza na mtazamaji pale.
Asante sana. Nikimalizia mimi nasema hivi, wananchi wetu wa Kenya, sasa hizi tumebaki na mwaka mmoja tuingie katika uchaguzi mkuu. Na mmeona wale viongozi tayari wameanza kujikusanya wakitafuta interest zao. Na sisi pia inafaa tujikusanye kama wananchi na tuangalie kwa makini wale watu ambao wanatufanyia kazi, tuwapee heko na tuwarudishe kwenye viti.
Wale ambao wanaenda kujitafutia bila kuzingatia kuwa walifanyia wananchi kazi, tuwaweke pembeni, tujue mahali pa kuwaweka. Nikikuja hapa Kakamega, Gavana Barasa umetuangusha. Watu wa Kakamega walikuwa na high hopes kwako, walikupigia kura against all odds, ulikuwa kwa opposition, lakini Oparanya alisema kuwa hata yeye alifanya maendeleo akiwa kwa opposition. Lakini wewe after kutoka hapo ukakimbia ukaenda kwa serikali, ukasema maendeleo inatoka kwa serikali, na pia hakuna maendeleo ambayo umetupatia. Kwa hivyo watu wangu wa Kakamega, tunajua hakuna watu ambao tayari washajitokeza kutaka ugavana, lakini wakati watu wengine watajitokezea, tunaomba tuangalie kwa jicho la pili, tufanye uamuzi ambao hatutabaki kulia tena kwa miaka mingine 5. Asanteni sana.
Ndivyo tunapomaliza. Amekuwa mchanganuzi upande wangu wa kushoto, upande wangu wa kulia Mheshimiwa Simon Mudavadi ambaye ni mtetezi sana wa broad-based government tokea kwenye kaunti ya Kakamega, akisema kwamba Mheshimiwa Governor Barasa amefanya kazi vizuri na kwa mwaka ambao umesalia ili kwamba tuingie katika uchaguzi mkuu, anasema basi listi itakuwa wazi, tutaweza kuona kile ambacho Governor Dr. FCPA Fernandes Barasa ameweza kufanya. Upande wa kushoto nimekuwa naye Mheshimiwa Shirako Bernard ambaye anasema kwamba kuna makosa ambayo yanafanyika, miongoni mwayo ni magavana wa eneo la Magharibi kujiunga na serikali. Anasema chama cha ODM hakina mwelekeo, hakina maisha kuanzia sasa kutokana na uamuzi ambao umeweza kukifanya. Vilevile ameweza kutetea mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na Babu Owino kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika maeneo bunge yao. Ni baadhi tu ya matukio mengi katika ulingo wa siasa ambayo tunayazungumzia. Mengi tutayazungumzia, manake pia kuna madai kwamba chama cha ODM kinanunuliwa, akina Sifuna wananunuliwa na akina Uhuru. Hayo tutaweza kuyaangazia. Fuatilia Amaica TV, tutazidi. Mimi ni Nelson Songa, kwa heri kwa sasa. Asanteni sana.
Asante.
Asante. Asante mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.